Tuma pesa inaitwa PetyNila au vipi? Majina kamili ni nani?
Petronila.
Oh, so ulitoa hilo jina kwa jina lako kamili
Nikagawanisha. Nikala Peti Nila.
ukagawanisha. Inakwambia hii Nairobi. Nikwambia jina ya DJ Flash na jina yake ya kutafuta pesa Nairobi. Three different things. Yani haziambatani, hazifanani. Majina ya kutafuta pesa Nairobi. You have an amazing story. You know, unajua tunasikia oh, umetoka Germany sijui nini, lakini before Germany ulikuwa na maisha before that.
Yeah. Mhm. Ehe. Kabisa.
You have been a house help, PetyNila.
Ehe, ehe.
For how long was that?
Nilifanya for one year.
Yes.
Yeah. So nilifanya kazi kama msichana wa nyumba yenye, yeah.
Na ilikuwaje? How was your experience?
It's a mixed experience, eh. Unajua hakuna mtu eh.
The worst ilikuwa gani? Maana najua kuna zile nyumba ambazo unapata kuishi vizuri na wafanyikazi wa nyumbani.
Unajua hakuna mtu anaweza anapendanga kuwa mfanyikazi wa nyumba. Juu wewe utaamka wa kwanza, utalala wa mwisho.
Kweli.
Yeah.
So the earliest, like the worst mahali ambapo ulifanya kazi the worst. Ulikuwa unaamka saa ngapi?
Nilifanya tu mahali pamoja. It was very good.
Ulikuwa unaamka saa ngapi?
Sometimes I woke up at around 6. Weekend nilikuwa nalala lala.
You lucky. Kuna watu wanaamshwa saa 9.
Yeah, I was nilikuwa lucky but still kulikuwa na challenges, eh.
Kama zipi?
Yeah, kuna saa zile unaweza pika chakula uambiwe si tamu. Alafu you know I was still young, eh.
Nani? Yeah.
Nilikuwa around 20 years, nilikuwa nimepata my first born.
Already.
Yeah, so nilikuwa natafutia mtoto.
Oh my.
Yeah. And that time ulikuwa unalipwa 2000 shillings.
2000.
Na kama umeanza kazi tarehe ngapi? Tuseme ulianza kazi tarehe 7. Unajua utakatwa hizi siku zenye haujaanza. Sasa unakuja kulipwa hapo. Sasa unashika unasema, ah, nitaanzia wapi Mungu wangu? Mtoto wako nyumbani ulimwacha nyumbani anataka maziwa. Yule mwingine anataka hiki, so yeah.
Mtoto wako ulimpata ukiwa na umri upi? Ukiniruhusu nikuulize ili kumtia moyo mtu.
Nilimaliza high school.
Yeah.
Nilimaliza high school zile mchezo za si nyinyi hamtaki kufundisha watoto wa ma teenagers about sex.
Yes, kuambia kuwa yeah, there's actually, you know.
Yeah, so nikapata mimba after high school 2004.
Yes.
Nikapata katoi of course.
Man.
Yeah, my big son Akolenana boys.
Oh, nice.
Yeah, so yeah, and I learned a lot.
Wow. Hongera.
Nililearn kukuwa responsible from that age.
Na ningependa by the way tukikuja, maanake na muda unakimbia, but as when you come back ukiwa mzazi, ningependa ulizungumzia swala zima la sex education because tuna avoid hiyo conversation, alafu baadaye unaletewa matokeo.
Yeah, kabisa.
I keep saying unaletewa matokeo pale nyumbani.
Yeah.
And then as a young lady ambaye alipata mimba mapema sana, ile mimba ya kushtukizia, si mimba ambayo ulikuwa umepanga, ilikuwaje, ulijitoa vipi pale?
Ah, sikuwa nimepanga.
Ningalipenda uweze kuzungumza na msichana ambaye anakusikiza hii leo so they don't give up and think it's the end of life because they've gotten pregnant.
Sawa. Sawa. Yeah, kabisa. Yeah.
Don't you abort. Weka huyo mtoto, haujui atakuwa nani kesho.
Kabisa.
Sio rahisi, but weka.
Yeah.
Peti aliweka wake yuko Lenana School saa hii.
Yeah.
Form
Ehe. Ako form 3. Saizi unajua wanakimbizana na hii system.
3. Yeah, anakaa mtu ako na mtu ako form 3. Ona tu.
Atamaliza next year. Ah, my big mama, man.
Ona vile anakaa manyanga.
Anatoka Kitui.
Hey, anatoka Kitui, story ya Kitui.
Kujiamini bana. Unajiamini, eh?
Story ya Kitui pia inakuja hapo sasa.
You're a queen. Yeah, kabisa.
Haya msikilizaji, usikwende mbali. Amazing, amazing story.
Yeah.
PetyNila akiwa ndani ya nyumba alivyokuwa.